Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi hapa nchini Kenya, siku chache tu kabla ya tarehe 25 mwezi wa sita, siku ambayo vijana wa GEN-Z wamepanga kufanya maandamano ku reject finance bill ya mwaka wa 2026. Mtazamaji wangu, serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kusisitiza na kutoa onyo kali kwa vijana wa GEN-Z kabla ya maandamano ya Juni 25. Lakini vijana wanaendelea kusisitiza kwamba ni lazima wafanye hiyo maandamano. Kabla hatujaingia kwa mambo ya Finance Bill 2026, mtazamaji wangu, nataka kwanza kidogo tu tuangalie what trend in Kenya. Kwanza kabisa nataka tuangalie hii video ambayo naona ina trend sana katika mitandao ya kijamii ya governor wa kaunti ya Mombasa pamoja na Mama Ida. So hiyo video imetrend sana, watu wengi wanasema kwamba huyu governor amemdisrespect sana huyu mama. Pia kuna wengine ambao wanamlaumu Mama Ida Odinga, lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unaunga nani mkono? Tukiendelea mbele, kuna video nyingine ambayo nimeona ina trend sana katika mitandao ya kijamii, seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah akisema kwamba hajawahi withdraw chochote kwa maisha yake ndani ya Senate.
If not, then you can proceed to withdraw that statement.
I've never withdrawn anything in my life.
Order! Order, honorable senators. Order.
So mtazamaji, huyo ni seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah, moja kati ya watetezi wa Wakenya. Amekuwa akijipigania Wakenya kwa muda mrefu sana, yaani ameamua maisha yake yote itakuwa ni kupigania Wakenya. So tukiendelea mbele, kuna hii video yake William Samoei Ruto ambayo naona ina trend sana, ambayo ni kama anaonya opposition kwamba hawamjui vizuri. Kwanza itazame.
Sasa wewe my friend, mimi nikuuliza maswali kidogo. Wewe umekuwa kiongozi hii Kenya 50 years. Hakuna kitu, no record ya kufanya anything except kuiba shamba ya NYS na kujenga jela kidogo mahali fulani. Sasa surely, alafu unataka kutuongelesha, unatuongelesha nini? Mwingine hapo mtu ameiba relief food, yaani chakula ya watu maskini, ya watu wako na njaa, umeenda kuiba. Hujatosheka na hiyo, umeenda kuibia mayatima, umeenda kuibia wajane. Hujatosheka na huko, umekuja kuleta ukabila, chuki, kiburi, ukafukuzwa. Sasa wewe unataka kutupatia ati unatupatia lecture. Lecture ya saa ngapi? Mtu one term MP. Ati unatuambia one term. Wewe, my friend, you don't know who you are dealing with. Na hao wengine hawa, mtu mwingine mkutano kubwa inapigwa kelele kama hapa analala. Alafu saa hii anatuambia maswali, oh, sijui nini. Tunaongea mambo ya sijui nini, sijui maandamano nini, watu wamefanya nini. Kwanza hujajibu maswali ya watu mumeweka River Yala, mumeua watu, kaweka River Yala, bado hujajibiwa. Utafanya memorial ya hiyo siku gani? Kwanza ndio ukuje utupatie lecture. These people they are useless. Wacha niwaambie, hii ni watu wako chini sana. Wako chini. So don't worry. Wacha kwanza nifanye hii kazi, jenge barabara, pange mambo ya masomo, pange hii, niende huko G7 nipange mambo ya Afrika. Alafu tutakutana next year.
So ukisikia vile William Samoei Ruto anazungumza pale, usiseme kwamba eti anawatishia. Hiyo ndio inaitangwa uoga. Yaani William Ruto ameshaona kwamba 2027 ataenda nyumbani. Ndio maana unaona ameanza kutoa hizo matishio matishio ili aone kama wanaweza wakamwogopa. Lakini hiyo ukiona mtu ameanza kuongea hivyo kwa politics, jua kwamba huyo anaonesha dalili kwamba tayari uoga umemuingia na anaona kwamba njia ya kwenda nyumbani imefunguliwa kabisa. Kwa hivyo usiseme kwamba eti William Ruto anajaribu kutishia hawa majamaa, eh? Ni uoga kwa sababu anajua kwamba those guys wakiwa united hakuna vile William Ruto ataweza kuwatoa. Hata aamue kutumia njia gani, hakuna njia ambayo itatumika kuwatoa hao majamaa wakiwa united, kama hawataingiliwa na pepo ya kugawanyika. Hakuna kitu kinaweza kikasababisha wakaweza kuondolewa kwa ofisi. So tukiendelea mbele, kuna hii video ya Susan Kihika ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii, ambayo anasifu watu ambao wanaaminika kwamba ni goons ambao walikuwa wanapiga watu na kuwaambia kwamba mmefanya kazi nzuri sana, nyinyi ni wale wabaya. Hebu sikiza.
Watatu waliumia, lakini tumewapeleka pale hospitali Molo, na DG amepitia pale, ameona kila mmoja, na we shall make sure wametibiwa, na hata kama they need more than that tutawapeleka Nakuru. Sawa sawa. Na mimi niwaambie asanteni sana kwa kuweka amani, na shetani ashindwe. Shetani afanye nini? Ashindwe. Pepo baya, si ndio hiyo? Eh, kabisa. Eh, si ndio hiyo? Mbio mbio, mlitoa mbio mkasema nyinyi ni wale wabaya, nyinyi ni wabaya.
So huyo ni gavana wa kaunti ya Nakuru, mtazamaji wangu, akisifu watu ambao walikuwa wanafanya vitu kama hizi, anawaambia kwamba mmefanya kazi nzuri sana. Sasa just imagine, huyo ni gavana anapongeza watu kwa kurusha mawe na ni wanarushia Wakenya wenzao, anapongeza watu kwa kuumiza watu. Just imagine, na huyo ni gavana. Na tunaelekea kwa uchaguzi mkuu. Unafikiri huyo gavana analeta pepo gani hapa Kenya tukiwa tunaelekea kwa uchaguzi mkuu mwaka wa 2027? Saa hii kama kuna kitu kinaweza kuja kusumbua Kenya ni mambo ya goons, kwa sababu kiongozi fulani akikuja na goons, next time huyo ambaye amefahamiwa naye anatafuta goons, na huyo wengine naye atafute goons. Sasa tutakuwa tunaishi kwa nchi ambayo ni ya magoons. Unapata eti rafiki yangu kwa sababu ni wa chama fulani, akinikuta mahali pabaya wakati wa siasa za mtu wake, anaweza akanipiga mawe eti kwa sababu tuna utofauti wa kisiasa. I think that is not right. Sidhani kama hiyo ni kitu nzuri hata kidogo, na nafikiri governor hapo amefanya makosa kuwasifu watu ambao wamefanya uhuni kama huo mbele ya kamera. So sijui una maoni gani, ningependa uniambie hapo chini katika sehemu ya comment section. Na kwa video next tutakuwa tunaongelelea finance bill ya mwaka wa 2026. Tuangalie vile mambo yanaendelea. June 25 vijana wanasema kwamba ni lazima warudi kwa streets ili kuweza ku reject finance bill 2026 ambayo juzi ilipitishwa na parliament. Kwa sasa